Ni katika mji mmoja mashuhuri kabisa wa Sao Goncalo, Rio de Janeiro nchini Brazil, ilipo tamaduni na desturi nyingi za wanasoka bora duniani. Alipozaliwa Lipi left winger, possessing explosive acceleration, excellent pace, agility, dribbling skills, intelligent and a nimble winger. Huyu ni effective playmaker. Vinicius Jose Paixão de Oliveira Jr., wengi humuita Vini Jr. Alizaliwa Julai 12 mwaka 2000 katika familia ya mzee Jose Paixão na mkewe Tatiana mwenye asili ya Kikongo. Mzee Jose Paixão na bibi Tatiana, mbali na kuona ya kwamba mwanao ana kipaji kikubwa, na wao waliishi katika hali ngumu ya maisha, hawakukata tamaa na kupambania ndoto za mwanao, ambapo mwaka 2006 mzee Jose Paixão alimpeleka moja kwa moja Vini Jr katika timu ya vijana wadogo ya Flamengo ya nchini Brazil, huku kichwani mwa Vinicius Junior linakuja jina la Robson de Souza almaarufu Robinho kama idol au role model wake. Maskauti wa Flamengo walikoshwa sana na udambu wa Vini Jr na kujiunga na akademi ya Flamengo rasmi mwaka 2010 na alidumu hadi mwaka 2017 alipojiunga na kikosi cha wakubwa cha Flamengo alipocheza michezo 50 na kuweka mabao 11 kambani. What a man, what a boy! Mpaka Real Madrid B akicheza michezo mitano na magoli manne. Haya yalitosha kumpeleka Los Blancos, Kings of Europe, Real de Madrid, na hapa ndipo dunia ikamjua na kumtambua Vinicius Junior. Na huyu ndiye top boy with every quality of a modern player with exceptional goal scoring mindset. Don Carlo speaks a lot about Vini. The world also speaks. Ulimwengu unatukumbusha Ballon d'Or ya mwisho kutoka Brazil ni miaka 17 iliyopita baada ya Ricardo Kaká mnamo mwaka 2007. Vinicius Junior ambaye na kupitia kwenye adha na kebehi mbalimbali huenda akaipeleka Ballon d'Or kwenye ardhi ya mpira duniani, Rio de Janeiro, Brazil. FJ Designers wanasukuma gurudumu hili kutoka Sao Goncalo na sauti ya dhahabu ikiimba kutoka Santiago Bernabeu, wakati Vini Jr anapiga hat katika usiku wa Ulaya dhidi ya Black and Yellow Borussia Dortmund. Josephat Jeremia, Desi Radios.